Wakati kampeni za uchaguzi mkuu ngazi ya ubunge, udiwani na uraisi unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba 2020 zikiendelea kushika kasi nchini, mgombea udiwani kata ya Kilakala wilaya ya Morogoro mjini mkoani Morogoro, ndugu Marco Kanga amesikitishwa na kitendo kilichofanywa na aliyekuwa diwani wa kata hiyo kwa tiketi ya Chadema cha kushindwa kuwasaidia wananchi kupata mikopo nafuu kutoka katika mfuko maalum wa halmashauri. Akizungumza hii leo kwenye mkutano wa kampeni katika mtaa huo, Kanga alisema.
Imeainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 12 ukiusoma unazungumzia juu ya uwezeshwaji kiuchumi kwenye makundi mbalimbali, na naomba nitoe ufafanuzi kidogo. Kwa mujibu wa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, serikali imeelekezwa kutenga 10% ya mapato yake ya ndani, 4% kwa vijana, 4% kwa wakina mama, wakina mama oye, 2% kwa watu wenye changamoto za mazingira, yani watu wenye ulemavu. Ninaomba kuwahoji, wakati Chadema wakiongoza kwenye kata yetu, je, ni vikundi vingapi vya kina mama wamenufaika na hiyo mikopo isiyokuwa na riba? Je, kuna vijana wangapi wamenufaika na hiyo mikopo isiyokuwa na riba? Je, ni walemavu wangapi wamenufaika na hiyo mikopo isiyokuwa na riba? Kama ni hamna, ninaombeni mimi kijana wenu Kanga, tarehe 28 mwezi wa 10 mkanichague nikawatetee wakina mama, mwendelee kuzalisha, maisha yenu yatabadilika. Kwa sababu nina weledi wa kutosha na uzoefu wa kutosha kusimamia haya mambo, ninaamini kabisa kwamba nitashirikiana na wenye viti wa serikali za mitaa, lakini pamoja na uongozi mzima wa kata na wananchi wa kata ya Kilakala kuhakikisha kwamba tunawasaidia ndugu zetu haya makundi niliyoyataja waweze kupata stahiki zao ambayo ni haki yao ya kikatiba kwa mujibu ya ilani yetu.